Kulinganishwa. Umetukuka, unaketi mahali patakatifu. Umetukuka moyoni mwangu Yesu, sina mwingine wa kunitosha. Mezani pako nimeshiba Yesu, sitaki tena mwingine. Sihitaji mwingine zaidi yako Yesu, wewe pekee umetosha moyoni mwangu, kimbilio, tumaini na kutazama Yesu, jawabu langu kwa shida zangu ni wewe pekee. Sihitaji mwingine zaidi yako Yesu, wewe pekee umetosha, umetosha moyoni mwangu, kimbilio langu, kimbilio, tumaini langu, tumaini.
Amen. Amen. Sihitaji mwingine kwa sababu wewe Bwana umetukuka. Mpendwa mtazamaji wangu, napenda kukualika tena siku ya leo tunapoenda kubarikiwa, tunapoumega mkate huu ambao ni wa uzima, neno lake Mwenyezi Mungu. Karibuni sana na wacha Mungu aweze kutubariki pamoja. Na iwapo haunitambui, napenda kusema naitwa Reverend Peter Kerich, mchungaji wa AIC Roret ambaye iko Ngata. Karibu sana na Mungu akubariki unapotutazama. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishiye milele, tunashukuru Bwana kwa kutupatia nafasi nyingine ya kusikia neno lako siku ya leo, na tunaomba ya kwamba Bwana uweze kunena pamoja nasi. Asante kwa sababu ya wasikilizaji wetu wote Bwana, tungependa kuwakabidhi mkononi mwako tukiwaombea baraka wakati kama huu wanapoenda kusikia sauti yako. Inua watu wako, jenga watu wako, tia watu wako moyo kupitia neno lako Bwana. Ninaomba ukaweze kunitumia kadri ya mapenzi yako. Mimi ni chombo chako tu. Bariki neno lako na unibariki katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen, amen, amen. Karibu sana. Ningependa kabla pengine ya kusoma neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, nitangulie kwa kuwashukuru sana wale wote ambao ni watazamaji wetu, washiriki wetu wa kanisa letu la AIC Roret. Baba Mungu apate kuwabariki na kuwatenda mema. Na kuna watu wanatutazama wengi sana, actually mpaka Marekani kule watu wanatutazama, kule UK watu wanatutazama, na wengi wao wamekuwa baraka kwetu. In fact, I'm surprised ya kwamba wengi wamekuwa baraka, wanaona kazi mzuri ambayo imefanyika. Kuna watu wengine wanasema kwamba mchungaji, nunua airtime. Wengine wamefanya mambo ya ajabu ambayo pengine singetarajia, lakini ningependa kusema kwamba wewe ambao umekuwa baraka kwa kipindi hiki, nataka niseme Mungu akubariki sana sana, akuinue. Wale wote wametuma baraka zao, sina ya kusema. Wacha Mungu awabariki na awainue. Hata wale ambao wanatuombea, wacha Mungu awabariki sana na watende mema, na tungependa kuwaambia pia ya kwamba tunawaombea. Mungu awabariki na awatende mema. Siku ya leo ingali tuko katika kitabu cha Zaburi 22, kwa sababu hatukumaliza wiki iliyopita, na niliwaahidi ya kwamba leo pia tutaendelea Na kitabu hiki kwa sababu ni chapter ambayo ni ndefu na kuna mambo mazuri yaliyo mahali hapa ambaye wakati mwingine inabidi twende polepole ili tuweze kubarikiwa pamoja. Na wacha nirudie tena nisome mstari wa kwanza na wa pili, Psalms 22, na nitasoma katika Biblia ya Kizungu. Biblia inasema, "My God, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? So far from the words of my groaning. Oh my God, I cry out by day, but you do not answer. By night, and I'm not silent." That is the word of God. Psalms 22 verse 1 and 2. Actually, tungekuwa na nafasi tungesoma the whole chapter, lakini ni ndefu sana. But that is the message. My God, my God, why have you forsaken me? I don't know how many of us can identify with this psalm, Psalm 22, or these words, "My God, my God, why have you forsaken me?" Na kama vile tulitazama wiki iliyopita, ni zaburi ya mtumishi wa Mungu Daudi, na Daudi ni kana kwamba anaomboleza kwa yale ambayo alikuwa anapitia, mateso ambayo alikuwa anapitia. Kuna watu maadui ambao walikuwa wanaandama maisha yake wakitaka kumwangamiza, ni kuangamiza maisha yake. Ilikuwa ni jambo la mauti, jambo la kifo. Nimesikia watu wengi wakisema ya kwamba maisha yangu iko hatarini, wanaenda wanaandikisha statement kwa CID, kwa polisi na kadhalika. Kwa sababu ukisikia mtu anasema ya kwamba maisha yangu iko hatarini, ni kwa sababu kuna watu wanataka kuangamiza maisha yake. Maisha ya Daudi ilikuwa pia hatarini, kama tungetumia lugha ya sasa. Kama Daudi angeandika statement, angeandika akisema ya kwamba maisha yangu iko hatarini, kuna maadui ambao wanataka kuangamiza maisha yangu. Na tukasema kwamba hatujaambiwa ni nini specific ambayo Daudi alikuwa anapitia, ambayo inaweza ku describe maneno ambaye ama kuingiana na maneno ambaye imeandikwa hapa. Kama vile nilisema ni kwamba pengine ni ile speculation, tunajaribu tu kuguess na kusema pengine ni wakati fulani, wakati fulani, lakini hatujaambiwa a specific situation ambaye David aliweza kupitia hapa, na ndiposa akaongea mambo haya ambayo ni machungu sana. Na Daudi akaona ni kana kwamba Mungu alikuwa amemsahau. Alimlilia Mungu, akamwomba Mungu, na ni kana kwamba Mungu alikuwa amenyamaza. Hii ndio maneno ambayo tulizungumzia wiki iliyopita na tukaweza kudescribe, tukaangalia vile Daudi alidescribe situation yake, akafananisha maadui zake na wanyama wakali ambao hawana huruma, simba, mbwa, na wengine ambao ni hatari. Na kama vile nilisema ni kwamba hii situation ambayo mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anapitia haikuwa ni rahisi. Na pengine leo hii tunapitia magonjwa, pengine leo hii maadui zetu wako, tuko na hali ya njaa, uchumi umebadilika, tuko na hali ya corona ambayo inatusumbua, kuna hali ya kupoteza kazi. Jana nilisikia Kenya Airways wakisema kwamba maybe in the next one month kuna watu watafutwa kazi na kuna watu ambao wanakaa katika hali ngumu. I mean, maybe ni family matters. I was so surprised jana kuona mama ambaye alichapwa na mume wake. Kuna mambo ambayo watu wanapitia katika maisha yao. Tunasongwa na mambo, tunasongwa na mambo. Lakini kumbuka tunazungumzia jambo hili ya kwamba tunaweza kucelebrate. We can dance in the midst of our despair. We can be able to dance. We can celebrate. And the reason why we can celebrate, tukasema kwamba jambo la kwanza is because our God is enthroned. Amen. Mungu wetu ameinuliwa, Mungu wetu ametukuka. Na hii ndio jambo ambalo tungependa tuingie kidogo kabla pia tuangalie point ya pili siku ya leo. Our God is exalted above All things. Mungu wetu ametukuzwa kupita mambo yote. Actually, ukisoma the book of Ephesians, Yesu aliweza kufufuka katika wafu kupitia nguvu za Mungu, and we are told actually, kama ningesoma tu ni kwamba he was raised above all rule and authority, power and dominion, and every title that can be given, not only in the present age, but also in the one to come. That is how our God is enthroned, enthroned above all authorities and rulers and dominion and powers and all the titles that can be given in this world. Our God is exalted above them all. Hivyo ndivyo Mungu wetu ameweza kutukuka. Na tunaposoma Psalms chapter 22 and verse number 4, the servant of God, mtumishi wa Mungu Daudi anasema nini? In you our fathers put their trust. They trusted and you delivered them. They cried to you and were saved. In you they trusted and were not disappointed. This is what the servant of God is telling us today. This God who is enthroned ni Mungu ambaye alitukuzwa na babu, forefathers wa Daudi na forefathers wa wana wa Israeli walimtumainia huyu Mungu, huyu Mungu ambaye ametukuka. Oh, wana wa Israeli, the forefathers wakina Daudi na wale wengine waliweza, they trusted upon this God who is enthroned, who is exalted. And when they trusted upon this God, we are told that God delivered them. They cried to God, they cried to Him, and they were delivered. They trusted in God and they were never disappointed. This is the confidence ambayo mtumishi wa Mungu Daudi ako nayo, licha ya kwamba anapitia mambo magumu na kuna wale ambao wanaandama maisha yake wanataka kumwangamiza, lakini amepata confidence ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye alitumainiwa na mababu zake, na walipomtumainia na wakamlilia Mungu akasikia na akawatendea mema. Kumbuka wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Misri wakamlilia Mungu kwa sababu walikuwa wanapitia mateso, and they were delivered. Wakatoka katika nchi ya utumwa. At one time wana wa Israeli walikuwa na njaa, hawakuwa na vyakula, na Mungu akatuma mana kutoka mbinguni. At one time walikosa hata maji ya kunywa, na wakamlilia Mungu na wakamtumainia Mungu, and God listened to their cry. Mungu akawapa maji. At one time Mungu akawavukisha katika mto Jordani na katika pia bahari ya Shamu. Mungu ambaye ni mkuu. Walimlilia Mungu wakati walikuwa wanapambana na maadui, na huyu Mungu akasikia. And this is the confidence ambayo mtumishi wa Mungu Daudi ako nayo kwa sababu ya huyu Mungu ambaye ametukuka, kwa sababu hakuna mwingine ambaye anaweza kufanya miujiza kama hii isipokuwa ni huyu Mungu. Na Daudi akawa na confidence na huyu Mungu, akasema kwamba our fathers trusted in you, they were never disappointed. Oh, I'm encouraged by this, ya kwamba hakuna siku tutakuwa disappointed kama tunamtumainia Mungu aliye hai, kama tunamtumainia huyu Mungu ambaye ametukuka. Na sio tu kwamba our forefathers, our fathers trusted or our ancestors trusted upon God, but also in verse 9 and verse 10, very interesting. Yet you brought me out of the womb. You made me trust in you, even at my mother's breast. From birth I was cast upon you. From my mother's womb you have been my God. This is what David is saying. Our fathers trusted upon you, and you are unchangeable God.
And not only my ancestors, but I also, me also, David, I trust upon you. Ninakutumaini hata mimi mwenyewe. From birth, I was brought up in your presence. This is what David is saying. And if you read Psalms 37 and verse 25, the servant of God David is saying, I was young and now I'm old, yet I have never seen the righteous forsaken or their children begging bread. This is the confidence ambayo Daudi ako nao na Mungu ambaye ametukuka. Because he was brought up in the house of God, and the forefathers of David trusted upon God and they were never disappointed. David has that experience of what God has been doing. He knows, he can quote the miracles that God performed when he was in the house of God. Na kwa hivyo mtumishi huyu anatu encourage and he's giving us that confidence that, friends, this is the God we can trust. Doesn't matter what we are going through now. Haimaanishi ya kwamba kama tunapitia magumu, haimaanishi ya kwamba kama pengine tunaona kana kwamba God is silent, haimaanishi ya kwamba God is not there. Let me tell you, God is there. And there are people who trusted upon God. Our fathers trusted upon God. Our ancestors trusted upon God. And God delivered them. And they were never disappointed. Let me tell you today, our God is exalted. Our God is enthroned. Doesn't matter what you're going through today. Let me tell you that kuna Mungu ambaye ako pamoja nasi. We have God whom we can trust. And in verse 10, David says, from birth I was cast upon you. From my mother's womb you have been. My God, I like this. From my mother's womb you have been my God. I wish I were you. Ningerudia mambo haya. You are my God. I will trust upon you. No matter what happens, no matter what the situation or the circumstance that I'm going through, I will continue to trust upon you. Oh, this is our God. God heard the cry of his people then. He will hear your cry today because he is enthroned to be trusted. Trust him today. Mtumainie leo, kwa sababu nothing is impossible with our God. Friends, we can dance today. We have all the reasons to celebrate. Amen. Despite the situation that we are in, we can celebrate. The servant of God, Paul, says, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. And when Paul is saying that is in prison, we may not rejoice because of our problems and circumstances, but we rejoice because our God is with us in our situation. Mungu ako na sisi katika taabu zetu. So we can celebrate, friends, because our God is enthroned. Our God is exalted. Our God is great. He is exalted above all the powers and dominions and every title that can be given, not only now, but in the present, even in the future, in the days to come. This is the God that we can trust upon. Trust upon God, my friend. Our God is exalted. Oh, I'm happy that I can celebrate today. I'm happy that I can rejoice. I can celebrate before God because I know who He is. Ninajua yeye ni nani katika maisha yangu. And I can have confidence. One day, one time, God is going to change my situation because He's enthroned and nothing is impossible before Him. Number two, friends, the reason why you can celebrate and the reason why David is so happy from verse in chapter 22 there, in verse 22 to 24, mtumishi huyu anasema nini? Actually, he says, I will declare your name to my brothers in the congregation. I will praise you. You who fear the Lord, praise him. All you descendants of Jacob, honor him. Revere him, all you descendants of Israel. For he has not despised or disdained the suffering of the afflicted one. He has not hidden his face from him, but has listened to his cry for help. Amen. What a verse. What a verse. I mean, the servant of God says, I will celebrate. Actually, verse 25, he says, from you comes the theme of my praise. In the great assembly before those who fear you, will I fulfill my vows. I will praise you. I will celebrate before you. I mean, I will exalt you. I will lift up your name on high. Why? Because you are God who answers prayer. Let me tell you today, you've been crying, you've been praying for so long. Na wewe unaona kana kwamba there's no answer. It seems God is silent. I want to tell you, friend, that our assurance is found in the Word of God. And the Bible says in verse 24, He has not despised you. Amen. He has not despised you. He has not disdained you. He has not forgotten you. He is a God who hears your suffering. He knows your affliction. He has not hidden his face from you. God has listened to your cry. And God is on the way to deliver you. He is on the way. Your miracle is on the way. Your blessing is on the way. The answer to your prayer is on the way. Our God answers prayer. This is why, friends, it doesn't matter what we are going through. Haijalishi tunapitia nini. But amidst our despair, we can dance. We can celebrate because our God is enthroned, our God is exalted. But then this God who is exalted is the God who answers prayers. Amen. Let's celebrate. Let's dance before God. Wacha tumwimbie Mungu, tumtukuze. You know, I love what David says in verse 25. From you comes the theme of my praise, because I know that your plans for me are good. You have good plans. You have perfect plans for me. Doesn't matter ni nini ninapitia. Kama ni machozi ninapitia. The Bible says, weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Your morning is coming. Asubuhi yako inakuja, mpendwa, na utasahau shida na matatizo. Mungu hajaficha uso wake. Mungu amesikiliza sauti yako. Oh. Amen. From him comes the theme of my praise. Oh friends, kama ningelikuwa wewe ningeimba na kusema kwamba ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema. So tunapokuwa pale nyumbani na tunapongojea nyumba ya Mungu ifunguliwe, wapendwa, tutakuja na kucelebrate. Tuna celebrate pale nyumbani. We shall celebrate tukirudi katika nyumba ya Mungu tukisema ametenda mema huyu Yesu, na ndio maana mimi ninamsifu. Usiangalie ile ambayo unapitia kwa sasa. Usiangalie changamoto ambazo unapitia kwa sasa. Angalia ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Angalia ya kwamba Mungu amesikia sauti yako. Kuomboleza kwako Mungu amesikia. Na in fact the servant of God Daudi anaanza kuita watu ambao ni maskini, anaita watu wa dunia nzima, anaita families, anaita the rich and the future generation na kusema kwamba these people will exalt you, these people will praise you. Amen, because of your mighty works. So we can celebrate, friends, we can dance amidst what we are going through, because we know who is our God.
My God. David says, "You have been my God." I don't know what you are saying today. Sijui unasema nini siku ya leo. But I wish I were you. This is the same thing that I would repeat. You are my God, my Lord, and my God. Amen. The God who is exalted and the God who answers prayer. Friend, your miracle is on the way. Doesn't matter what you're going through. Haijalishi unapitia nini. Your miracle is on the way. Mungu anakuja. He will deliver you. Vile ambavyo mtumishi wa Mungu amesema. He listened to the cry of our ancestors, the Israelites. He listened to their cry. He is listening to your cry even today. Usiseme Mungu amenisahau, Mungu ameniacha. We are given assurance. This is unchangeable God. He doesn't change. He is God who loves us. He cares for us. He answers our prayers. This is God who is exalted. Friends, let's celebrate before our God. Na tujua kwamba mambo mazuri yatatendeka katika maisha yetu. Weeping may endure for a night. Joy comes in the morning. May God bless you. Mungu akubariki na akutendee mema na akuinue, akutana na mahitaji yako. Haijalishi ile pain ambayo unapitia saa hii. After this pain, you will experience gain because our God is exalted. And this is the God who answers prayer. God bless you so much. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako ambalo umenena nasi siku ya leo. Mungu ambaye umetukuka, Mungu ambaye unajibu maombi yetu, kilio chetu Bwana, wewe wajua. Umetutia moyo ya kwamba tunaweza kuwa tunalia sasa, lakini wakati wa furaha unakuja. Tembelea msikilizaji wangu, kutana na mahitaji yake kwa njia ya kipekee. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.